Kocha Cedric Kaze ameahidi kuweza kuingia na mbinu mpya katika mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting, ambao huu unaweza mbinu hizo zinaweza kuweza kuisaidia Yanga kuondoka kwenye ule ushindi mwembamba pengine. Kwa mujibu wa Cedric Kaze anasema hivi: mbele yetu tuna mchezo mgumu dhidi ya Ruvu Shooting ambao tunatarajia kucheza nao siku ya Jumapili. Mbele yetu tuna mchezo mgumu dhidi ya Ruvu Shooting ambao tunatarajia kucheza nao siku ya Jumapili. Kwa hiyo tusubiri na tuweze kushuhudia mbinu nyingine mpya ambazo atakuja nazo Cedric Kaze, na imani ni kwamba ameshakaa chonjo na wachezaji wake, kwa hiyo anaenda kuweza kufanya marekebisho au anafanyia marekebisho kwenye makosa ambayo yaliweza kujitokeza kwenye michezo ambayo imeshakwisha kupita hadi hivi sasa, huku pressure ikiwa inazidi kuweza kupanda kuelekea katika mchezo huo. Unaifahamu Ruvu Shooting wewe vizuri Barcelona ya Bongo, wazee wa kupapasa. Kwa hiyo pressure lazima ipande, pressure lazima ishuke. Kunani pale Jangwani? Basi utafahamu kwa uzuri zaidi. Karibu sana hapa nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kunifikia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe, hiyo ndio tiketi yako, na ukisha subscribe basi mara moja tu unakuwa unasubiria kupata uhondo wa taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, iwe ni simu janja au iwe ni kompyuta mpakato au chochote kile ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuweza kupata taarifa hizi. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata pia mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram kwa kuandika REALBOYEVA, unaiunganisha nasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima hapo na tuweze kuweza kufahamishana mengi zaidi. Pressure inazidi kuweza kupanda, naweza kusema hivyo, na hii ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambako Yanga ya Cedric Kaze aka Kazerona atakutana na Ruvu Shooting aka Barcelona ya Bongo, wazee wa kupapasa. Na Yanga itakuwa ni mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili, lakini tayari wenyeji wa mchezo huo ambao ni Young Africans wamesisitiza kuwa wanataka alama tatu muhimu kwenye mchezo huo, hivyo hawatadharau wapinzani wao ama hawatakuwa na dharau ambao watakapokuwa wanakutana na wapinzani hao ama Ruvu Shooting. Yameelezwa na meneja wa kikosi cha Yanga Hafidhi Salehe na kusema kwamba wanajua Ruvu Shooting ni miongoni mwa timu ngumu ndani ya ligi kuu bara kutokana na ubora wa kikosi ambacho wanacho, lakini wanafahamu aina ya mpira au aina ya mchezo ambao Ruvu Shooting wamekuwa wakiucheza, mchezo fulani hivyo kutumia nguvu sana kimbinu, kwa maana ya kwamba ni mchezo ambao wanatazamiwa kuwa mgumu sana, lakini ugumu mwingine wa mchezo huo nitakufahamisha hapa. Hafidhi Saleh amenukuliwa na kusema hivi: mbele yetu tuna mchezo mgumu dhidi ya Ruvu Shooting ambao tunatarajia kucheza nao siku ya Jumapili. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kutokana na umuhimu wa kupata matokeo chanya kwenye mchezo huo, hivyo hatuwezi kudharau Ruvu Shooting. Tayari kikosi kipo kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo ambapo tulianza rasmi kambi siku ya Jumanne, na taarifa njema kwetu ni kurejea kwa baadhi ya nyota wa kikosi chetu waliokosa mchezo waliopita dhidi ya JKT Tanzania akiwemo Kibwana Shomari. Kwa hiyo ni taarifa nzuri pia kwamba Kibwana Shomari ni miongoni mwa mchezaji wa kwanza ameshakwisha kutajwa, yeye amekwisha kurejea kutoka kwenye majeruhi au tunafahamu alipata majeraha ambayo yalimweka nje kwenye mchezo mmoja uliopita Yanga alivyocheza dhidi yao na Ruvu Shooting. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ambayo imeelezwa na meneja wa timu ya Yanga, namzungumzia Bwana Hafidhi Saleh, amethibitisha kwamba Kibwana Shomari tayari yuko fiti. Kwa hiyo wengine orodha nafikiri itaendelea kuweza kutolewa kwa maana ya wale ambao watakuwa nao wamerejea. Nikipata nitakufahamisha kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Kwa hiyo kikosi kipo kambini na maandalizi ni mazuri kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, na kila mchezaji anajinoa kuweza kuhakikisha kwamba anaisaidia timu siku hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi, huku kocha akiendelea kuweza kusisitiza kuhusiana na Wachezaji wake kujituma zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba pia nafasi zote wanazozipata basi wanazifanyia kazi. Kaze amenukuliwa na kusema hivi: tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuweza kuzitumia nafasi hizo, hasa katika kipindi cha kwanza. Tumekuwa tukicheza vizuri lakini tumekosa mwendelezo wa kuendelea hivyo hadi dakika 90 katika michezo ambayo tumeicheza. Hivyo ni watake wachezaji kuendelea kujituma zaidi na kuendelea kuweza kuipambania timu katika kila mchezo ili tuweze kuibuka na ushindi, lakini pia tuweze kuondoka na alama tatu. Mwisho wa kumnukuu Cedric Kaze, kocha wa kikosi cha Yanga, Kaze Rona mwenyewe, naye anaenda kukutana na Barcelona ya Bongo. Sasa ugumu mwingine wa mchezo wa Yanga dhidi yao na Ruvu Shooting, nimekwambia nitakwambia, ni kwamba Ruvu Shooting kwa sasa hivi inafundishwa na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye tunafahamu alikuwa kocha wa Yanga na ameiongoza Yanga kwenye michezo mingi tu, achana na kipindi hiki alivyorudi, lakini hapo awali alishai kupitia katika kikosi hicho. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaifahamu vizuri Yanga. Kwa hiyo pia kutakuwa na ugumu huo kwamba Yanga inaenda kukutana na kocha wake au anaenda kukutana na mtu ambaye ameshawahi kuweza kuifundisha Yanga na kuna baadhi ya wachezaji anawafahamu pengine au ameshafahamu mbinu zao. Kwa hiyo huenda kukawa na ugumu pia kuanzia katika eneo hilo, kwa maana ya kuanzia kwa kocha na kwenda kwa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo pengine Kaze Rona, kwa maana Cedric Kaze, anatakiwa kuweza kubadilisha mbinu za mchezo ili kuweza kuwaweza Ruvu Shooting. Vinginevyo mambo yatakuwa magumu zaidi, au vinginevyo mchezo utakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo hilo ni eneo lingine ambalo linaweza kuongeza ugumu kwa upande wa Yanga kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Ruvu Shooting. Big up kwa Chivalava Mohamed, Chivalava Mohamed, big up sana kwako, lakini big up kwa Ramani Boy anafahamika hivyo, lakini nitoe big up kwa Jumanne Shengo, anasema jamani, hakuna timu inayotoa matokeo mazuri kwa muda mfupi, tuvumilie hizo pointi tatu tunazozipata, si haba, ila mashabiki tupunguze pressure tukiwa laumu wachezaji kwa vyombo vya habari. Anasema kwamba tunawatoa mchezoni wachezaji wetu, ameandika Jumanne Shengo, Shego, Jumanne Shego, big up sana kwako Jumanne Shego. Emmanuel Nestor, big up kwako, lakini big up kwa Zaruna Mwanajimba, anasema mtangazaji, hata mimi ukiniuliza aje nani nitasema Makambo. Sawa, Heritier Makambo. Zaruna Mwanajimba pia anaungana na wengine ambao wanatamani sana kuweza kumshuhudia Heritier Makambo akirejea katika kikosi hicho cha Jangwani. Big up pia kwa Julius Senzia, Petro Mwalongo, Pampli Gwanda, bila kumsahau Sauda 123. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandika alafu nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Muhimu sana kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kuwa na wakati mwema.
Wape salamu.